Sana. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangalia mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie, mchezo ambao utachezwa katika jiji hilo la Niger, na Simba imefika salama jana hiyo na leo iko tayari kucheza mchezo huo. Mchezo uliopita Simba katika kombe la CAF Confederation Cup uliweza kucheza na timu ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast, na Simba kuweza kuibuka kwa ushindi wa mabao 3-1. Na kikosi cha Simba ambacho kilicheza kama unavyoweza kuona hapa ni alianza Aishi Manula, Kapombe, Huseni ambaye ndiye alikuwa kapteni, pia alikuwepo Onyango, Henoka, Mkude, Banda, Kanuti, Kagere, Bwalya na Sako. Hao ndio wachezaji ambao walianza, lakini Sako pia alifunga bao zuri sana kama unavyoweza kuona hapa, bao la tic-tac ambalo liliweza kufungua akaunti ya magoli ya Simba. Kwa hivyo baada ya hapo lakini pia aliweza kutoka na kuanza, alitoka mchezoni baada ya kuumia na kuweza kuingia Mzamiru katika mechi hiyo, lakini pia Yusuf Mwilu aliweza kucheza. Sasa kwa kikosi ambacho Simba kilichoanza naweza kukusomea hapa. Alikuwepo Manula, Kapombe, Huseni, Onyango, Henoke, Mkude, Banda, Kanuti, Kagere, Bwalya pamoja na Sako. Na kwenye benchi alikuwepo Ali, Israeli, Gadiel, Wawa, Nyoni, Mzamiru, Boko, Muhiru na Jimison. Kwa hivyo kikosi hichi kama unavyoweza kukiona ndio kiliweza kucheza na dhidi ya ASEC Mimosas, lakini kiweza kupata ushindi wa mabao 3-1. Sasa kikosi cha leo tutegemee kuona mabadiliko, kwani kuna mtu kama Bernard Morrison anaweza akacheza katika mchezo wa leo, lakini pia mtu kama Christophe Mugalu naye anaweza akacheza katika mchezo wa leo ambao mechi iliyopita hakuweza kucheza na hata hivyo hakuwepo katika benchi. Lakini tutegemee kuona pia Meddie Kagere anaweza akacheza katika mchezo huu wa leo na John Bocco huenda akaanza katika mchezo wa leo. Kwa hiyo hakutokuwa na mabadiliko makubwa sana. Huyu Bernard Morrison yeye yuko fit kabisa na ameanza mazoezi na wachezaji wenzake, lakini yeye alikuwa na tatizo tu la changamoto la kinizamu. Kwa hivyo yuko vizuri katika kiafya, kwa hivyo changamoto ya kinizamu imeshaisha. Kwa uwezo kucheza anaweza akacheza katika mchezo wa leo. Lakini pia tutaendelea kumkosa mtu kama Chama na ambaye hatakuwepo katika mchezo wa leo kwa sababu yeye tayari ameshacheza na timu ya RS Berkane nchini Morocco, ambao pia wako katika kundi moja na wao wanacheza na ASEC Mimosas katika leo majira ya saa 1. Kwa hivyo hawezi kucheza mchezo huu kwa sababu tayari ameshawakilisha timu nyingine katika kombe hili. Hicho ndio kikosi cha Simba. Kwa hiyo na wachezaji ambao hatakuwepo kama nilivyokuambia, Chama hatakuwepo, anaweza asicheze mchezo huu wa leo, lakini Bernard Morrison huenda akacheza mchezo huu wa leo. Sasa kama unavyoweza kuona Simba imerejea vizuri na inafanya mazoezi yake vizuri kuhakikisha kwamba inajiandaa vyema na mchezo huo na kuweza kuingia uwanjani na kupambana kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua point 3. Na Simba kama itaweza kushinda mchezo huo, manake itakuwa tayari ina pointi 6, ambapo pointi 6 tayari itakuwa inaongoza kundi hilo, itakuwa na pointi 6. Na mchezo ujao pia ina maana kwamba Simba hata akiweza kutoa draw tayari anakuwa na pointi 7 ambazo zitamwezesha sasa kuvuka kwenda hatua ya robo finali. Na sasa Simba kama unavyoweza kuona pia wako vizuri, wanafanya mazoezi kama kawaida. Onyango yupo. Kwa hiyo ni mechi kali kweli kweli ambayo Simba anataka kupata matokeo kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua pointi 3 muhimu. Lakini pia kutakuwa na michezo mingine ambayo itapigwa katika viwanja mbalimbali. Jumla kutakuwa na mechi 8 ambazo zitapigwa katika viwanja mbalimbali katika kombe hili la CAF Confederation Cup. Moja kati ya michezo ambayo itachezwa, Berkane pia atacheza dhidi ya ASEC Mimosas, lakini TP Mazembe pia atacheza. TP Mazembe yeye atacheza na Al Misri, lakini pia atakuwepo Zanaco naye atacheza na Pyramid. Mchezo utakuwa mapema kabisa. Kuna Al Hilal, pia Al Hilal Tripoli nao atacheza dhidi ya Safien. Lakini kuna mchezo mwingine US Gendarmerie vs ya Simba ambao ndo tumeutizama hapa. Lakini pia kuna mchezo wa ASEC Mimosas yao atacheza na Berkane. Kuna mchezo mwingine pia Al Ittihad yeye atacheza na Orlando Pirates. Hiyo ni baadhi tu ya michezo, lakini jumla kutakuwa na mechi 8 ambazo zinaweza zitakazochezwa na kulindima katika viwanja mbalimbali katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo jana pia ukiachana na mchezo wa leo wa kombe la shirikisho, jana pia kulikuwepo na mchezo.
Ya kombe la CAF Champions League, ambapo katika kombe hilo pia kuna mechi tu kadhaa ambazo ziliweza kucheza katika mechi hizo ambazo ziliweza kucheza mechi hizo, kama kwa mechi hizo ambazo zilizocheza, kwa mfano El Merreikh walicheza Mamelodi Sundowns ambapo wameweza kutoka draw ya kutokufungana, lakini pia Petro Atletico ameweza kumfunga Wydad Casablanca bao 2-1. Mchezo mwingine alikuwepo Jwaneng Galaxy pia Eto, lakini pia Sagrada amecheza na Zamalek. Na mchezo mwingine pia CR Belouizdad alicheza na Esperance. Mchezo huo pia ulichezwa. Kwa hiyo jana kulikuwa na michezo mitano ambayo imeweza kuchezwa katika kombe la CAF Champions League. Lakini pia kabla ya hapo juzi kulikuwa na michezo mitatu ambapo ilikuwepo kati ya Al Hilal Omdurman walicheza na Al Hilal ya kutoka pale nchini Misri, miamba wa soka la Afrika hawa ambao walitoka draw katika mchezo huo ya kutokufungana. Lakini timu kutoka South Africa Amazulu wao walicheza na Horoya. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya ES Setif walicheza na Raja Casablanca. Kwa hiyo hiyo ndio michezo ambayo imechezwa kuanzia juzi na jana katika kombe la CAF Champions League, na leo tunaona kutakuwa na michezo mingine 8 katika kombe la CAF Champions League. Na tumeona pia kikosi cha Simba ambacho huenda kikaanza katika mchezo hiyo, lakini pia kama unavyojua kwamba hakuna mabadiliko makubwa sana ambayo Simba inaweza ikayafanya, labda tu Bernard Morrison anaweza akacheza, lakini mtu kama Chama kuna uhakika kabisa hatoweza kucheza katika mchezo huo. Kwa sasa sisi kama Real Media tutakuletea mchezo huu moja kwa moja. Tutakuletea mchezo huu moja kwa moja kupitia akaunti hii ya Real Media, lakini pia nikukumbushe tu kwamba unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo. Ukisha subscribe channel yako basi bonyeza alama kengele, bonyeza alama kengele basi unatupata moja kwa moja, kwa maana kwamba kila habari tunakuwa tunakuwekea wewe utakuwa wa kwanza kuipata. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii pale Facebook utatumia jina la Real Media, ambapo utajoin pale, kuna kundi, ukishajiunga na kundi unakuwa unapata taarifa moja kwa moja. Lakini pia Twitter tunatumia jina la @RealTV, moja kwa moja utajoin pale na hapo utakuwa unapata taarifa mbalimbali. Lakini pia unaweza kaandika comment zako pale. Kila pia vile vile tuko katika mtandao wa Instagram, ambapo Instagram tunatumia jina la @RealTV_online. Moja kwa moja pale unaweza ukatufollow, lakini pia ukatoa maoni yako kuhusiana na habari ambazo tunakokuwa tunaziweka. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, lakini kukumbushe tu kwamba kombe la CAF la shirikisho kutakuwa na mechi zingine pia, kutakuwa na mechi zingine wiki ijayo, maana kwamba weekend ijayo Jumapili. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea update zote za mechi zijazo katika kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutane katika video zingine.